Kuhudhuria semina. Kuhudhuria semina kunaweza kukakufanikisha wewe ukafanikiwa. Hata kuhudhuria kanisani na penyewe kuna uwezo mkubwa sana ukaweza ukafanikiwa. Hata msikitini na penyewe pana uwezo mkubwa sana wewe ukafanikiwa, kuliko kukaa kuwa mtu tu wa kawaida wakasubiri mambo yatokee, wengine wafanye, wewe usikilizie. Hapa duniani tupo watu wa aina kama nne, kama sikosei. Tuko watu wa aina kama nne. Kuna watu ambao wapo kazi yao wao ni kusikiliza. Yaani wenyewe wanasema, kimetokea nini? Kimetokea nini? Amefanikiwa hivi na hivi na hivi. Hawa ni watu wa aina ya kwanza. Watu wa aina ya pili ni wale watu ambao wanasema, tulikuwa naye amefanikiwa, tulikuwa naye amefanya hiki na hiki na hiki. Kuna aina ya tatu ambayo huyu mtu ni yule aliyefanya. Alafu aina ya nne ni yule mtu ambaye amewashirikisha watu, sasa amenishirikisha. Jiangalie upo katika kundi gani? Ni kundi ambalo wanaangalia watu wengine wanapofanikiwa au ni kundi ambayo unashirikishwa? Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare. See you the top.